Mtazamaji wa Lokoma TV, hapa ni Karume Ilala, Dar es Salaam, na hapa ndipo alipo makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Na leo hii tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2023, siku ya Jumatano, leo hii ndio ile siku ambayo tunataka tujue ni nini hatima ya suala ama sakata la mgogoro wa kimkataba kati ya Feisal Salum Feitoto pamoja na klabu yake ama waajiri wake klabu ya Yanga. Hapa tulipo ndipo ambako tumeshuhudia gari ya upande wangu unaweza kutazama hapo. Hii ni gari ya aina Alphard ambayo ndio limbeba Feisal kuingia katika maeneo haya ya viwanja vya Karume hapa shirikisho la mpira lilipo, na kubwa ni swala zima ambalo linasimamiwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwenda kusikiliza, je, ile barua ya Feisal kwenda kwa klabu ya Yanga ya kuomba kuondoka ama kutokuwa mchezaji wa klabu ya Yanga ama kuvunja mkataba na klabu ya Yanga itakwenda kutolewa maamuzi gani? Ni swala la kati ya Feisal dhidi ya klabu yake ya Yanga ambayo ndo ajiri wake kikanuni mpaka sasa, lakini pia ikiwa inasimamiwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira hapa Tanzania. Wanahabari tumefika hapa tangu mapema ili kuwa sehemu ya kupata kile ambacho kitakwenda kuamuliwa hapa. Leo ndo tutajua mbivu ni zipi. Feisal atakuwa mchezaji huru ama Feisal atatakiwa kurejea kwenye klabu yake ya Yanga ama Feisal atakata tiketi ya kuelekea huko nchini Uswisi kwenda kwenye mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS ili kupata haki anayoitafuta. Lakini pia madam ama shangazi Fatuma Karume amefika pia maeneo haya akiwa sehemu ile jopo la wanasheria ambao wanamtetea na kumsimamia Feisal Salum. Hii ni Lokoma TV kutoka Sinza. Mimi ni Isike Fredi, nyuma ya kamera yupo Kisingo Grafa. Tupo mpaka pale tutakapojua hatima ya sakata hili. Bye. Karume miongoni mwa ile jopo la mawakili wanasheria ambao wanawakilisha Feisal Salum, lakini pia Simon Patrick yeye akiwa anawakilisha klabu ya Yanga akiwa katika msafara. Bwana Kisingo. Bwana huyu sasa ni Feisal Salum Feitoto akiwa pamoja na jopo lake la familia, na yeye ndo anaingia sasa. Feisal ndo huyo akiwa ndani ya kanzu nzuri, lakini pia tunaangalia namna ambavyo anaweza kuzungumza. Bwana Feitoto ndo huyo taratibu kuondoka ndani ya klabu ya Yanga. Itasikilizwa. Feisal Salum Feitoto anapata kidogo kuingia Maliwaton kidogo. Feisal anakwenda Maliwaton. Kwa hiyo tunamsubiri. Tunaye hapa mama, sijui mama dada. Salamu alaykum. Bwana Simon Patrick na yeye ndo huyo. Lakini pia sio hivyo, ukitazama pia hapa bado tunaona sehemu ya familia, lakini pia sehemu ya watu wa karibu Feisal. Kitu tumeona hapa shangazi ameingia, shangazi Fatuma Karume miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisimama na kumtetea kwenye upande wa sheria. Feisal akiwa na kitambaa ndo huyo anaingia chumba ambacho cha sindano. Huko tutakwenda kusikia, je, swala lake litakuwa linaamuliwaje, barua yake ya kuomba kuondoka.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.